Basi mwanangu, yaani sasa shote nilikotoa mimi kunipa hela. Mimi kumbe mimi nishapanga kukuleta kwa sababu gani unajua? Mimi mwenyewe sijapenda. Yaani sijapenda kwa sababu mke wako mimi shemeji yangu yule. Yaani mke wako mimi kama shemeji, afu chakula imeniuma kinoma. Yaani umeona mule ndani, mule ndo alipochinjwa mule. Yaani mule ndo alipoliwa mule.
Ntomule.
Mule ndo alipoliwa.
Ntomule. Ntomule una uhakika?
Ndio nachokwambia hapo, mule ndo alipoliwa.
Sikiliza mwanangu. Wezima ngoma izabona. Tula wena mfyetu ng'ani wena.
Mimi nakuaminia mwanangu, mimi nachokubalia ndo hapo. Yaani mwanzo tukifika pale. Yaani mwanangu bila kuuliza. Kata, funua, chomeka, chomeka, mimi na pambano ile maisha tunaondoka.
Niachie mimi nitamtoboa toboa avuje kama tenga.
Au sio?
Mwanangu inaniuma. Unajua muuni ninavyoshangalai. Fanya kama umeona. Fanya kama umeona.
Au sio?
Fanya kama umeona.
Au sio?
Fanya kama umeona.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Yule blazameni au kama mchukue bi mkubwa.
Twenzetu. Tukifika pale mimi nakuacha mwenyewe twenzetu.
Kajoli wangu kaenda kwa blazameni.
Twenzetu.
Bimuuni mi namba.
Twenzetu mwanangu unachelewa twenzetu.
Fanya kama fanya kama fanya kama umeona.
Tukifika pale shamba nakuacha. Twenzetu, twenzetu. Twenzetu mwanangu.
Majanga Ghetto, Majanga Ghetto.
Wa mwanangu le boya sikasepa. Hapa anachaisa kila kitu.
Wa shemeji si ndio yule?
Ah! Ina maana ule boya akamfungia gashipe langu ndani, si ndio? Ananiletea dharau.
Sasa paka mkubwa hapa ni kuchukua vitu vyote pa ndani.
Ananiletea dharau, si ndio? Nitamuumiza na hiki kidude chake, nitamuumiza ujue.
Yaani paka mkubwa hapa ni kuchukua vitu vyote pa ndani usibakishe kitu kimoja.
Afu boya kajiachia tu, yani boya kajiachia tu, yani anaona bonge la bedi nini, geto zuri nini kwa blazameni. Ananichukuliaje yani? Ananichukuliaje?
Kwa mlalo ule shemeji yule, kwa mlalo ule kaliwa. Kwa mlalo ule.
Udemo ananiletea, ngoja naanza naye ngoja. Oya. We sister du. Kwa hiyo umejiachia tu katika geto la blazameni, si ndio? Eh? Kwa sababu ana rangi ya Gold Star.
Kamkubwa kama kawaida tunachukua na vitu vyote.
Oya wewe. Kona nichukulia mimi boya dishi limeyumba mnyamwezi, si ndio? Wewe. Wewe. Mimba mwanangu. Mimba. Bwana ametwaa, Bwana ametwaa.
Wao msala huo.
Msala, msala.
Wao msala mwanangu.
Huo msala huo mwanangu.
Wao.
Msala. Jamani, usimsala tena huu. Huyu ameingia sijiwezi. Si wamemuona huyu aloingia. Ah. Nguo. Ah. Hapa pa kusepa sasa. Pa kusepa hapa saa hizi. Ah. Hapa. Hapa ni kusepa tu. Yaani hapa. Ah. Swala kwenda jela kufanywa mwanamke.
Domo.
Ah.
Wewe unaendaje Domo?
Ah we. Mimi.
Kwa hiyo unaniachaje sasa humu ndani kwako?
Ah we. Si umekufa wewe?
Domo. Hapana.
Ah.
Vile kosa dogo makonde anakupiga, anakukomaza. Hasira zake za mbogo, we mpole kama twiga, atakukomaza. Mateso kajela, mapenzi ya kisela, wanakudumi wala kupiela. Akikukera cho kwangu nkupoze majera, ntakufariji kama upepo bendera.
Yao. Ushafanya mambo yako ya kiuni huko mtaani, umeamua kukimbilia kituo cha polisi, si ndio hivyo?
Hamna. Yaani demu wangu, utamu wangu, ule burudani kila kitu. Yaani yule gashpela wangu, ule utamu wangu mkuu.
Hebu shut up. Hivyo viswahili vyako vya kiuniuni ni huko mtaani. Hapa upo kwenye kituo cha polisi, sawa? Unasema na serikali wewe. Wataka nikuweke ndani? Nikuweke ndani?
Hamna, kausha mkuu, kausha mimi nikwambie, kausha.
Aya, elezea shida yako.
Yaani mpenzi wangu, demu wangu ule white yule kipenzi changu. Nimemkuta geto kwa ule brother man mweupe mweupe kafa.
Unasema amekufa.
Sasa hivi yani nilikuwa na mwanangu hata sijui kakimbilia wapi yani.
Kwa hiyo tukienda mwili tutaukuta sasa hivi.
Yaani sasa hivi tukienda yani beki winga tunamkuta brother man.
Afande. Afande Kimalo.
Naam.
Sasa nenda na huyu yao yao, kwa sababu kuna tukio la mauaji limetokea sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Nenda mchukue na afande mwenzio muende, sawa? Mpaka kwenye huo mwili wa marehemu, sawa? Chunguzeni kabisa afu mlete majibu hapa.
Sawa afande.
Sawa.
Sawa.
Afande,
Naam.
hiki chumba zina tumeambiwa kuna maiti.
Ndio, lakini huyu si mzima huyu. Iko wapi maiti? Sasa maiti iko wapi? Au itakuwa chini ya uvungu?
Hebu angalia.
Hamna kitu, hamna kitu afande. Kwani wewe ni Sabrina?
Ndo mi Sabrina.
Okay. Hiki chumba tumeambiwa kina maiti.
Maiti?
Ndiyo, tumeambiwa kuna maiti humu ndani.
Sisi ni jeshi la polisi. Tumepewa taarifa kuna maiti humu ndani. Tunakuja tunakukuta wewe. Au wewe sio Sabrina?
Mimi ndo Sabrina, humu hakuna maiti.
Afande, huyu mdada anajua kila kitu. Huyu mdada anajua maiti liko. Au tuende naye?
Hapana.
Maiti iko wapi sasa?
Hii sio maiti. Tulichokuwa tunakitafuta ni maiti. Hawa wanacheza na jeshi la polisi.
Kwa wale watoto wanapenda kuchezea sana jeshi la polisi, si ndio?
Wewe ni Sabrina?
Mimi ndo Sabrina na mimi pia ndo mwenye kichumba.
Inakuwaje imeripotiwa kwamba kuna maiti ya Sabrina humu alafu tunakukuta wewe mzima? Au wanatoka wanatuchezea akili? Wanacheza na jeshi la polisi.
Tuondoke.
Twende.
Ghetto, majanga ghetto, majanga ghetto, ghetto, majanga ghetto.
Hivi unataka kuniambia kweli mlienda mmefanya uchunguzi vizuri au mmefanya bra bra tu?
Yaani tumeangalia kila sehemu afande. Tumeangalia mpaka chini ya kitanda, lakini maiti hamna. Tumemkuta binti mmoja tu tena mzima wa afya, anaitwa Sabrina, na yeye aliripoti kwamba aliyekuwa ni maiti ni Sabrina, lakini tumemkuta yuko hai.
Bas, don't touch me. Kwa maana hiyo hapa inaonekana huyu yao yao analitania jeshi la polisi.